Nimepata fursa tena ya kuzungumza machache, lakini mazungumzo yangu ya leo yatakuwa tofauti kidogo na tulivyozoea, na kama Mungu atapenda ujumbe huu nitautuma kwa namba zangu zote za WhatsApp. Naamini mazungumzo yangu yanaweza yakawa ni msaada au yanaweza yakawa ni chachu ya yeye au ya yoyote yule kuweza kuniuliza au tukaelezana au tukashauriana au tukaelimishana. Kutibu sukari na kutibu VVU ni vitu vinaofanana. Haya ni mazungumzo yangu ya leo. Sukari, hakuna Mtanzania au Mkenya au Mganda au Mnyarwanda au Mburundi au na mataifa ya Afrika wasiojua sukari ni nini. Sukari ni sehemu tatu tu, na kabla sijazungumza nizungumze, huu ni mtazamo wa TR Msigwa na sifa ya mwanadamu. Mungu kila mtu kampa mtazamo wake, uelewa wake, uwezo wake wa kupokea. Si wanadamu wote wanaweza wakaelewa sawa, si wanadamu wote wanaweza wakawa na upeo sawa, si wanadamu wote watakuwa na misimamo sawa. Hili ni jambo muhimu ambalo nimeona nilitangulize kabla sijaongea. Sukari kuna ya kurithi na kuna maradhi mengi ya kurithi kutokana na safari ile ya transfer wenyewe wanaita kitu kutoka kwa baba kwenda kwa mama au kwa babu na kadhalika, tabia zile au mambo yale yaliokuwa kwa babu na baba, vitu vya namna hiyo vipo na vinaendelea kuwepo. Kwa kuna maradhi ya kurithi, kuna maradhi ya kurithi na kuna maradhi si ya kurithi. Sukari kuna ya kurithi, lakini kuna sukari ya utapiamlo tu na kuna sukari ya infection kutokana na madhara ya madawa hasa ARV. Watu wengi wanakula ARV, wengi wao wanapata sukari kutokana na madhara hayo ya kwenda kuleta madhara kwenye figo na kadhalika. Kuna namna mbili nitazungumzia leo. Namna ya kwanza, mtu anaweza akawa anatumia dawa. Ile dawa anayotumia inakwenda kupunguza sukari iliyokuwa ndani ya damu, na akijipima, kwa maana ya kuweka kwenye kile kipimo cha namba, itasoma 5.4 au 7.6 au 8 au 10 au 20. Anachofanya ni kutumia dawa ya kupunguza sukari iliyokuwa ndani ya damu. Huyu huwezi kusema anatibu sukari. Huyu anachofanya ni kuondoa sukari iliyokuwa ndani ya damu isimletei madhara na kubaki bado ana ugonjwa wa sukari. Sukari ina madhara mengi sana: kuwaka moto miguu, ganzi, ukosefu wa nguvu za familia, uchovu, kupoteza uzito, ngozi kubadilika na kadhalika. Kuna mambo mengi sana ambayo yanampata mtu ambaye mwenye ugonjwa wa sukari au aliopata ugonjwa wa sukari. Sasa lazima utofautishe sukari ya kurithi, sukari ya kula kula hovyo, utapiamlo, na sukari inayotokana na madhara ya madawa ambayo unatumia. Hili la kwanza lazima ulifahamu. Lakini kuna kutibu sukari kwa kupandisha tu mfumo wa kinga, kinga zikawa imara, mate yakawa hayakauki, uchovu ukawa haupo, nguvu za familia zikawa imara, na matatizo yote yale ambayo yanamsibu mgonjwa wa sukari wewe ukawa huna. Hii ni moja ya kutibu sukari. Na kuna kutibu sukari kwa kuondoa madhara yaliyokuwa ndani ya kongosho. Sasa hapa wanasayansi wa kimagharibi wanaamini jambo hili haliwezekani, na waliofundishwa na wataalamu wa kimagharibi wanaamini jambo hili haliwezekani. Sasa huwezi kubisha, ndio mtazamo wao, ndio uelewa wao na ndio upeo wao. Kubisha upeo wa mtu au uelewa wa mtu ni ishara ya matatizo. Lazima umshukuru Mungu kwa kukujalia wewe kuelewa kile unachokielewa Na umshukuru Mungu kwa kumwona mwenzako anauelewa tofauti wa kile usichokielewa wewe. Yaani mpishano wa kimawazo na kimtazamo, lazima uheshimu hilo. Kama alivyonifurahisha rafiki yangu Mzanzibari alivyoniambia, mimi ni Shia, wewe ni Suni, lakini bado tuko pamoja. Mimi na mtazamo wangu wa Kishia, wewe una mtazamo wako wa Kisuni, lakini bado tunahitajiana kwa umoja. Ni kauli ya maana sana alioniambia, hata kama alilokuwa nalizungumza silikubali, na nilimwambia wazi silikubali, lakini neno hili niliona ni neno zima, nikaona nilitumia katika mazungumzo yangu ya leo. Na mazungumzo yangu ya leo nitayapeleka kwenye namba za WhatsApp na mitandao mingine ya kijamii. Tunaheshimu mawazo yule unasema sukari haitibiki, na inalazimika tuheshimu mawazo ya yule anasema sukari inatibika. Halikadhalika na virusi vinaoleta ukimwi, njia zao za kuwatatua matatizo yao zinataka kufanana. Ukimwi ni ukosefu wa utapiamlo, ni ukosefu wa kinga mwilini. Ukosefu wa kinga mwilini ni sawasawa na jeshi lililoishiwa nguvu likavamiwa na kila aina ya vibaka katika sehemu husika. Anaweza katokea malaria, anaweza katokea figo, inaweza katokea moyo, inaweza katokea kupata stroke bazi moja, inaweza katokea madhara mengi kukuletea shida katika safari ya maisha yako, kwa sababu mfumo wa kinga hauko salama. Na unaweza ukaisaidia kinga ikapanda, yale magonjwa nyemelezi yote yakaondoka, ukawa imara, ukaweza kufanya uliokuwa huyawezi kuyafanya. Hii ni njia moja ya kutibu virusi vinavyoleta ukimwi. Lakini njia nyingine, na hiyo njia wanasayansi wa kimagharibi na wanafunzi wao wanasema haiwezekani. Haiwezekani kwa maana ile taarifa huwa haipo. Ni mtazamo wao, mimi nauheshimu sana mtazamo huo. Lakini kabla sijaendelea, ni vyema ikapendeza zaidi tukawa tuna tabia ya kujifunza na tusiishi kwa mazoea. Kama hatujifunzi na tukiendelea kuishi kwa mazoea, tutaendelea kuwa watumwa wa wenzetu, na utumwa utaendelea barani Afrika kwa sababu tunaishi kwa mazoea na hatutaki kubadilika. Lazima tujifunze kwa nini jambo hili haliwezekani. Kwa nini wenzetu wanaweza, kwa nini sisi hatuwezi? Hili ni jambo muhimu sana katika safari ya maisha ya kujifunza. Lakini safari ni muhimu zaidi kutorudi nyuma wakati wa mapambano. Mi bahati mbaya au nzuri, wazee wangu walio wengi walikuwa ni wapiganaji. Rafiki yangu Mzee Apele alikuwa mpiganaji ambao ni mwalimu wangu. Rafiki yangu ambaye huyu alikuwa Shia, sio Shia wa sasa. Shia wa sasa kila kukicha wako kwenye kwa wanasiasa, wako kwa matajiri. Sizungumzii Shia hawa wa sasa, nazungumzia Mzee Apele ambaye Mzee Abbas alikuwa ni Shia ambaye Dar es Salaam nimeona Shia mmoja, sitaja jina lake, ambao viongozi wanamfuata yeye, hawafuati viongozi, kwa kulinda heshima ya taaluma yake na kujiamini. Nazungumzia Shia hawa, sio Shia hawa sasa ambao wako mjini humu, ambao siwezi nikawazungumzia. Na sina hofu wala shaka kulizungumza hili kwa sababu nazungumza ninachojua na najua ninachokizungumza. Aliniambia neno moja: hakuna vita ya kushindwa, kuna mbinu, kuna kubadilisha mbinu katika mapambano, lakini si kurudi nyuma. Ni vyema ukamsikiliza adui yako kwa kina na ukajua silaha anayotumia ili nawe uweze kwenda mbele kwa silaha bora zaidi ili uweze kushinda. Hatuko kwa niaba ya kushindwa. Huu ni mfano nimeuchukua kwa kuja kuunganisha nukta zangu hizi mbili. Tofauti ipi ya kutibu sukari, tofauti ipi ya kutibu virusi vinavyoleta ukimwi, wakati vitu hivi vyote vinakwenda katika madhara yanayoshabihiana kwa asilimia 90 na kitu.
Turudi kwenye ile nukta, kuna wanaosema haiwezekani na kuna wanaosema inawezekana. Tuanze kwa ndugu zetu hawa wanaosema haiwezekani. Huenda kutokana na mifumo jinsi ilivyo, inalazimika kutumia dawa zinazotoka katika utaratibu fulani, aidha wa msaada au wa namna yoyote ile, lakini si uliotengenezwa barani Afrika. Kwa maana wanasayansi wa ndani au watafiti wa ndani wameona tatizo limeingia katika taifa lao, kama mzee Benjamin Mkapa alivyotangaza ukimwi ni janga la kitaifa. Watu wale wa ndani ya taifa wakaona tuna kila sababu ya kukabiliana na janga hili kwa kutumia dawa za ndani, kwa kutumia kila kitu kwa ndani ya taifa kuliko nje ya taifa, kwa maana ya kupewa misaada au kuwezeshwa na taifa lingine. Sina imani kama nchi nyingi za Afrika zimefikia hapo, hata kama kuna baadhi ya nchi zinaonyesha kabisa kujenga uwezo wa kujitegemea katika swala la kutatua matatizo yao yanayowakabili katika swala la afya, kuliko kutegemea sana asilimia kubwa mataifa ya wenzetu wavumbue, ili nasi tuweze kusoma kile walichokivumbua ili kuweza kutusaidia, kwa maana tunakuwa ni watu tegemezi. Natoka kidogo katika mada, narudi kidogo, alafu nitarudi tena kwenye kuendelea hapa. Leo nimemwona mwanasiasa mmoja, kauli ile imenifurahisha. Anasema mnapomaliza chuo msitarajii kuajiriwa, jiandaeni kujiajiri. Hii kauli sikuelewa kwa kina hasa tafsiri yake ilikuwa nini, na nilijiuliza maswali mengi sana, lakini swali moja muhimu na zuri zaidi, lazima tuendelee kuwaambia ndugu zetu, vijana wetu waondoe mawazo ya kuishi kwa kutegemea misaada kutoka kila kona ya safari ya maisha yao. Angalau unachokipata sio rafiki, lakini kila kukicha ukiendelea kubuni mbinu tofauti tofauti, unaweza ukafikia katika malengo mazuri ya kusimama nawe uwashike mikono wenzako, kama alivyosema Justin Kalikawe katika nyimbo yake, nisimame kwa miguu yangu miwili, nani anishike mkono? Tunarudi pale ambapo kuna nukta yangu ya kusema lazima tuheshimu kile walichofikiri wenzetu. Na ni mitazamo hii inatokana tu kutokana na kupenda kusaidiwa. Ukipenda kusaidiwa au ukamsaidia mtu asio na nidhamu, asio na shukurani, majibu yake yataumiza, kwa sababu hakuona tija kutokana na kupoteza muda wako kwake kwa kufanya kile unachokiona ni cha maana kwake, lakini kwa sababu kwa mtazamo wake ameona hakupata anachofikiria kwa wakati ule, anaweza akakupa maneno ambayo sio rafiki. Kwa hiyo neno kusaidiwa, neno kumsaidia mtu ambaye kuna anayethamini na kuna asiyothamini, na kuna anayethamini kwa uchache na kuna anayethamini kwa ukubwa, kutokana na kile ambacho wewe umeweza kumsaidia. Unaweza ukafikiria kwa nini Msigwa anazunguruka. Nataka nikuweke sawa kwenye nukta mbili tu ya mazungumzo yangu ya leo. Kuheshimu mtazamo wa mtu, lakini kutokata tamaa na changamoto zinazojitokeza katika safari ya kile unachokiamini na unachokipigania katika safari yako ya maisha. Hizi ndio nukta zangu mbili muhimu katika mazungumzo yangu ya leo, hasa kwenye tofauti ya maradhi ya virusi vinaoleta ukimwi na tofauti ya sukari, ambayo madhara ya sukari ukiyatizama kwa upana na madhara ya virusi vinaoleta ukimwi ukitizama kwa upana vinashabihiana takriban kwa asilimia 90 na kitu, kutokana na dalili zote. Msingi wake ni kupoteza uhalisia wa kinga na vipimo vyake vinataka kufanana. Unachoangalia ni namba, na huku kwenye viral load unachoangalia ni namba. Tofauti ni muundo wa mashine, tofauti ni mtizamo, ni muundo wa mashine tu, lakini huku itakwambia namba, kule itakwambia mistari.
Kwenye sukari itakwambia namba, huku itakwambia mistari. Hapa ndo napomkumbuka rafiki yangu mtaalamu wa namba aliwahi kuniambia, TR Msigwa, lazima usome siri ya namba, utaweza kuvumbua na utakuwa na upeo mkubwa wa kuweza kubadilisha namna ya mashambulizi katika kila kitu unachokifanya kutokana na kujua siri ya namba. Kwa hiyo mimi kama TR Msigwa kuna changamoto napitia, kuna changamoto naziona, lakini kamwe siwezi kurudi nyuma. Mlima una njia tatu tu. Njia ya kwanza ni kupanda mlima. Kama itakuchosha, zunguruka mlima. Kama haitakuwa nzito, basi pita katikati kwenye mlima, utokee mbele ya mlima. Kwa hiyo hakuna njia ya kurudi nyuma katika swala la mapambano au swala la utafiti au swala la uvumbuzi au swala la changamoto, kukimbia changamoto. Kuna watakaye kuelewa na kuna watu hawatokuelewa, lakini umuhimu ni kujua nini cha kufanya ili uweze kufikia katika malengo unayokusudia ya kuweza kusimama imara ili uwashike ndugu zako mikono na muweze kwenda salama kwa kile mnachodhani ni sahihi katika safari yako ya maisha. Leo nilikuwa nasikiliza wakubwa wanajiuliza, kwa nini tuendelee kuwasaidia watu fulani kwa sababu wamekeuka taratibu 1, 2, 3. Nikawa najiuliza, kwa nini tumefikia wakati nchi za Afrika kutokana na kutojitambua kwa muda mrefu, tumefikia wakati mwanaume mwenzetu anaweza kufikia kusema kwa nini nikusaidie? Ni kwa sababu hatujielewi, kwa sababu hatujui tunapokwenda. Kwa nini hasa? Mimi kama TR Msigwa nazungumza maneno haya, yatakwenda YouTube, yatakwenda kwenye mitandao na mitandao inanisikiliza sasa hivi, na bahati nzuri sasa hivi kila jicho lipo kwenye mtandao wa kijamii. Mtu ana sifa mbili nilivyosoma kwa mwalimu wangu: ushukuriwa kwa mema na uambiwa kwa mabaya. Yaani mtu huzungumzwa kwa mema na huzungumzwa kwa mabaya. Mimi naamini katika nchi za Afrika, Tanzania katika swala la kukumbuka, kwa maana ya kutambua umuhimu wa kusajili dawa, tumepiga hatua au tumeanza safari ya kujitegemea. Hilo ni jambo muhimu sana katika safari ya maisha. Unapoanza kutambua cha kwako, umeanza kujenga utu wako na heshima yako. Hili ni jambo la kupongezwa kwa aliyofanya jambo hili. Leo sasa tunawaza kufikiria tuongee na nani, tuongee na taifa gani, kwa sababu tayari tuna uthibitisho kuwa tulichonacho mamlaka yetu imekiridhia na imekikubali. Ni rahisi kwenda kwa mtu anatambua sasa kumbe mwenzetu amekubalika, tunaweza kuzungumza naye katika hatua A, B na kufikia katika malengo ambayo tunakusudia. TR Msigwa hupenda wakipata fursa hupenda kuzungumza machache katika yale anayoyadhani, anayoyaelewa, anayoyajua. Dhamira ni kubadilishana mawazo tu na kuelimishana na kukosoana na kuwekana sawa katika safari ya maisha. Lakini kubwa zaidi ni kuonesha ubora, umuhimu, faida ya dawa ya 4A9. Na mimi sina shaka hata kidogo. Wajibu wangu ni kuendelea kumlilia Mungu aniwezeshe afya njema na maarifa ili kuhakikisha dawa ya 4A9 inakuwa ni jawabu sahihi hasa kwa watu wanaotumia ARV. Isikie ARV anaila mwenzako, lakini madhara yanayotokana na ARV ni makubwa mno. Ni ukweli usiopingika kabisa, hata kama baadhi ya wakubwa hawalipendi hili kutokana na mitazamo yao, lakini ni ukweli usiopingika, wana kila sababu wagonjwa kutafutiwa njia mbadala.
Na kwa sasa sidhani kama kuna njia mbadala kama sio 4A9. Sidhani. Muda wangu mwingi nikikaa kwenye simu natizama dunia, natizama leo inakuja dawa tamu kwa niaba ya watoto. Ni utamu wa ladha, ni utamu wa tija katika mwili wa mwanadamu. Hili ndio jambo muhimu la kutafakari. Mimi naamini kwa uwezo wa Mungu, Tanzania inaweza ikawa ni nchi ya kwanza katika nchi za Afrika Mashariki kupenyeza dawa zinazotengenezwa ndani za miti katika mkondo maalum wa hospitali na kulisaidia taifa, kwa maana kuwasaidia Watanzania walio wengi waliokuwa ndani ya mfumo huo na wakapata tija ya kutosha. Naamini iko siku na si muda mrefu hili linaweza kutokea. Nilikuwa naongea na rafiki yangu asubuhi ya leo, nikamwambia usipate ujasiri kiasi hicho kama unatumia ARV kwa kumnyoshea Msigwa kidole. Naamini utakuwa ni muumini wa Msigwa pasipo shaka aina yoyote ile, na Msigwa atakupokea pasipo kuangalia kidole chako ulichonionyesha, kwa sababu najua pasipo shaka aina yoyote ile, na wanaotumia ARV wanajua pasipo shaka aina yoyote ile. Unaweza ukajimwambafai, una miaka 18 unatumia ARV, una miaka 10 unatumia ARV, hali yako iko nzuri. Mimi naamini una njia, kama alivyosema mwanamuziki, samahani na nukuu watu tofauti tofauti, Koffi aliwahi kusema kama ukunywa maji utakoga. Naamini kama sio wewe utatumia 4A9, ndugu yako atatumia 4A9. Na tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kusema tumefanikiwa. Tunajipanga tu ni namna gani, kwa sababu huwezi kuleta mchezo katika mapambano. Sisi si wanasiasa. Sisi lazima tujue tunakwenda kushindana naye ana nguvu kiasi gani. Ni bora tukawie kufika, lakini tutapoingia kwenye mechi tuende kushinda, tusiende kushindwa. Nitatoa mfano mmoja nimalize mazungumzo yangu machache, na ujumbe huu nitawapelekea marafiki zangu, ndugu zangu, hata wale wasiopenda ujumbe huu watausikia kupitia WhatsApp au kupitia YouTube au kadhalika. Unapoleta ufumbuzi, tafsiri yake unaua ufumbuzi uliokuwepo. Leo anaotengeneza ARVs, tuchukulie mfano kwa mwaka wa Tanzania labda 72,000 kama tunavyoambiwa na wakubwa. Kila kidonge kila mtu atumie kwa mwaka 100,000. Piga mara mwaka 100,000 mara 70,000 ni kiasi gani? Kampuni inaingiza kiasi gani? Wewe unapoleta ufumbuzi wa maana, tafsiri yake unakwenda kuua soko la bilionia aliyokuwa ana mizizi katika utawala au katika mahusiano mema na watawala. Ni ngumu sana kupewa nafasi kuingia katika meza hiyo. Kwa hiyo unapoleta ufumbuzi wa dawa, tafsiri yake unakwenda kuondoa dawa zilizokuwepo mbele kabla yako. Na wao wanaishi maisha mazuri sana, wanatembelea VX, wanaishi maisha mazuri sana. Si rahisi kukupa nafasi hiyo. Kwa hiyo lazima ujipime, una pumzi ya kutosha? Kama alivyoniambia rafiki yangu mmoja, kiliokuwa baharini kisubiri pwani, Mzanzibari, mtaalamu wa misamiati. Kwa hiyo lazima ifikie sehemu ukiona unaweza sasa kupigana, pigana. Usio unaleta michezo kama ya wanasiasa fulani katika sehemu fulani. Usifanye hivyo. Kwa hiyo tunaamini kwa baraka za kutambulika dawa rasmi, kwa maana kuwa dawa ni salama, na bahati nzuri dawa inapenya kila kona katika nchi zetu. Naamini huko tunapokwenda katika taifa hilo ambalo silipendi kulisema tunakwenda taifa gani, Watanzania na wataifa hilo wataamini kuwa kweli dawa ya 4A9 ni mkombozi wa bara la Afrika na tija yetu itatimia. Si vizuri kusema yote unayoyajua, lakini najua kisa kilichomkuta Yusuf. Nimalize mazungumzo yangu machache katika siku ya leo. Kwanza namshukuru Mungu kupata fursa hii ya kuongea.
Mtu mmoja Arusha aliwahi kunambia, na ndio itakuwa nukta yangu ya mwisho kwa kumaliza mazungumzo yangu ya mwisho. Leo nikitizama kwa watu ninaowaandika, kwa mfano mtu akiniuliza, bwana, mimi niko Arusha, mimi niko Mwanza, nafanya tathmini ni simu ngapi zinatoka kila kona ya mikoa yetu ya Tanzania, Mwanza, Arusha, Serengeti na kadhalika, Dar es Salaam na kadhalika. Ni watu wangapi wanafuatilia darasa langu? Watu wangapi wanafuatilia navyoviposti juu? Wanasema TR Msigwa una lugha kama ya kubembeleza watu kuwasaidia. Ningependa kujibu tu, kama wewe unakula milo mitatu, tambua kuna Watanzania hawana uwezo wa kula milo miwili, na wajibu wako ni kuwasaidia. Ni vizuri kuwa karibu na watu kuliko kujitenga na watu. Leo unaweza ukawa tajiri, lakini una lazima umuhitajie maskini. Watu tunahitajiana katika safari ya maisha. Tusijibague wala tusijimwambafai sisi ni bora kuliko wengine, kwa sababu Mungu kakupa neema fulani, huyu hakupewa neema hiyo. Kuwa mtu sawa, zungumza na kila mtu kwa level sawa, ili litapotokea limekukuta jambo, jamii isikutenge na isikuzungumzi vibaya, iweze kupokea na kuendelea na wewe vizuri. Ndiyo maana TR Msigwa hupenda kuwasaidia watu wanaotumia ARV, hupenda kuwasaidia watu wenye virusi, hupenda kuwasaidia watu wenye sukari, hupenda kuwasaidia watu wenye maradhi tofauti tofauti. Ushauri wangu, mtazamo wangu, namna gani wafanye ili waweze kuwa vizuri katika safari ya maisha yao. Kama nilivyotoa, namna gani tunaweza kusafisha damu kwa kutumia tango, carrot, beetroot, kitunguu saumu. Vitu hivi vinatengenezwa juisi ya kutokana na abdalasini, kutokana na habati soda. Juisi ya vitu hivi vinafanya damu kuondokana na kiza na kumfanya mtu mwenye virusi vya ukimwi au mtu mwenye damu nzito kuwa nyepesi na kuendelea kuwa vizuri katika safari yake ya maisha. Lakini tumeendelea kufundisha namna gani ya kutengeneza damu kuliko kwenda kuchukua damu ya group O na wewe ni group O alafu isikusaidie. Namna gani ya kutengeneza vitu vinne vizalishe damu nzuri ili kusaidia madini yako ya chuma kuendelea kufua damu vizuri na mtu afya yake iendelee kuwa nzuri. Kwa hiyo nitaendelea kutoa msaada, nitaendelea kuwasikia wale ambao kipato chao sio rafiki, tushirikiane nao, tushauriane nao ili afya ziwe bora na tuendelee vizuri katika safari ya maisha. Nimalize kwa kumshukuru Mungu na kusema ujumbe huu nitautuma kwa dhamira ya kuwasaidia wale wenye shida. Asiyokuwa na shida hatutokuwa na haja ya kumsaidia. Msaada si dawa, msaada si pesa, msaada hata mawazo, hata kumuonesha mtu njia ni msaada mzuri ukiutoa kwa haki na kwa nia moja. Mungu ibariki Afrika, Mungu mbariki TR Msigwa. Makusudio na dhamira yetu ni kufika. Amini kwa uwezo wa Mungu tutafika. Ndugu Mtanzania, twende pamoja, imarisha afya yako na dawa ya 4A9.